Leo ni siku ya pili tangu mgomo wa wafanyabiashara katika soko la Kariakoo utangazwe, lakini leo tumefika hapa kujionea hali halisi ikoje, na kama ambavyo unaona kwenye picha zetu, hali halisi iko tofauti na siku ya tarehe 24 ambayo ndio ilikuwa mwanzo wa mgomo huu. Siku ya leo ukifika hapo utakuta baadhi ya maduka yamefungwa na baadhi ya maduka pia yako wazi. Naweza nikasema ni nusu kwa nusu. Lakini ikumbukwe jana waziri wa mipango na uwekezaji alizungumza na waandishi wa habari baada ya kikao na viongozi wa soko la Kariakoo na kusema wamedhamiria kusitisha zoezi la ukaguzi wa risiti za kielektroniki, lakini pia wamesitisha zoezi la ritani za kodi. Hapa nimebahatika kuzungumza na moja ya wafanyabiashara ambaye yeye ameendelea na mgomo ikiwa ni siku ya pili.
Shaka na waziri mkuu. Waziri mkuu akaunda timu ya kwenda kusikiliza kero zetu. Mpaka sasa hivi tunavyoongea hatujawahi kupata majibu ya ile timu ya waziri mkuu. Kwa hiyo Kitila Mkumbo yule ni mtu mdogo kwa waziri mkuu. Kwa nini waziri mkuu asiingilie tena kati ili swala ili tuweze kujua kwamba nini hatima ya wafanyabiashara?
Lakini kero zenu zilizokuwa zimeainisha kwamba kuondolewa kikosi kazi, baadhi ya kamata kamata pia zimesimamishwa na zimesitishwa, jana imetangazwa mpaka zitakapoundwa mpya.
Hata waziri mkuu alisema kwamba alisitisha task force mpaka kamati itakavyoleta majibu, lakini kamati ya kuleta majibu mpaka tunavyoongea. Kwa hiyo Kitila Mkumbo hatuwezi kukubali kauli zake. Kwanza ujue kwamba kinachotisha wafanyabiashara ni ile waziri wa fedha alivyokuwa anasoma bajeti, ile faini ya shilingi milioni 15 ambayo inatakiwa itekelezwe kuanzia wiki ijayo, yani tarehe 1 Julai. Ile ni mwiba mkubwa kabisa wa wafanyabiashara, na sijui alitumia vigezo gani kuambia wafanyabiashara walipe faini ya milioni 15 wakati bado kero zetu ni nyingi sana. Hapa kero ni nyingi kuliko unavyofikiri. Haya ni maisha yetu. Si unajua hatuna pension baada ya maisha tunaishi. Kwa hapa ndo tunajitengenezea pension zetu. Kwa hiyo lazima tulinde kwa namna yote hizi biashara zetu, kwa sababu ndio maisha yetu mazima. Ndio.
Ni kero zipi ambazo mnaishi labda hazijatatuliwa mpaka sasa?
Hii kamati ya TRA tulishawaambia kwamba kodi zote zimalizikie pale bandarini. Kodi zote zitukae pa mtu anavyoenda India, China kuleta kontena lake, akija kwenye ubao akute kontena ili 40 foot bidhaa hii, hii 20 feet bidhaa hii bei yake ni hii. Mtu akija analipa zile kodi zote zinazostahili. Akija huku analipa kodi ya makadirio. Let's say kwa mfano sasa hivi watu wengi unavyoona Kariakoo hawana mitaji, they don't have capital. Kwa hiyo anafungua frame, anaweka FD machine, anakimbiza mzigo. Ukija unataka simu anakwambia iko store, haiko store, anaenda kuchukua mahali, anavyoenda kuchukua mahali anaweka dukani kwake. Ile simu ananunua 300,000, anakuja kuuza 305,000, anapata profit shilingi 5,000. Alafu unamwambia akuandikie risiti ya 305,000. Hii 300,000 ataipata wapi? Unaona mzigo huo? Unaona mziki? Hii 300,000 atapata wapi ya kufidia ili aweze kulipa kodi? Na mtindo uliopo sasa hivi ni kwamba kodi inayolipwa wanaangalia mauzo yako kwenye uliuzaje.
Mbali na zoezi la baadhi ya maduka kufungwa, lakini wachuuzi wadogo wadogo, yani machinga, wameendelea na shughuli zao, lakini kubwa wakilalamikia sehemu ya kupata bidhaa.
Unaona sisi changamoto hii kwa kutofunga maduka na kwetu inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa sababu gani? Kama jana ilikuwa ni mapumziko ya kila mtu. Jana walikuwa wamepumzika. Kwa hiyo sisi kama jana tuliforce tukauza, ilitakiwa kama siku ya leo ya Jumatatu twende tukajumue. Sisi biashara zetu ni ndogo sana. Alafu sisi tunategemea mabosi wetu ambao ndio hao waliofunga maduka. Kwa hiyo sisi wenyewe inatuumiza sana. Hapo penyewe unaona kama hivi tuna hela mfukoni za pisi, mzigo hamna. Kwa hiyo sisi wenyewe inatuuma. Kwa sababu gani? Tunavyouza tunaenda kule kukimbia kuchukua pisi hata moja moja. Sisi biashara yetu ni ndogo, kama unakuta kama tukiuza kama pisi moja tunaenda hiyo hiyo kuchukua turudisha hapa, ile mzigo usipungue, ili wateja waendelee kuwepo. Kitu cha pili kinachotuuma sana ni kuona kama sasa hivi Tunavyoenda kila sehemu tunakopita tunakuta maduka yote yamefungwa. Yaani hilo ndo linatuumiza sana sisi. Sawa, wewe unaweza ukaona sisi tunanufaika kwa sababu unaweza ukaona eti wateja wanakimbia kwetu. Lakini sasa wakikimbia kwetu watakuta na sisi wenyewe hatuna mali. Wanavyotukimbilia sisi wanatakiwa na sisi pia. Yaani wanavyokuja kwetu na sisi tunakimbia kule ili tuchukue mali za wao za kule ili tulete hapa tuwauzie wao wateja. Sasa wanavyokuja nakuta hatuna kazi. Na hapa tukuta hatuna kazi, ndio hivyo nakuta hamna lolote tunalofanya. Sisi uuzaji wetu unakaa tu ule ule. Kwa sababu sisi hatuwezi tukamuumiza mteja japo eti sababu eti kuwa eti kumefungwa maduka na sisi eti tukaamua tuwaumize watu. Haiwezekani. Kwa sababu gani? Tunajua hapa tukiuza tunaenda yani tunavyouza faida ile tunayopata tunajua tunaenda kuchukua ule ule mzigo. Kwa tunajua hata baadaye nanile mabosi wetu wanaweza kufungua maduka pia wakatuwekea tukarudi tena kuchukua kazi tukaweka. Tunawaambia tu serikali ili jambo hili liangalie, kwa sababu hii sio mara ya kwanza hii. Kuna siku zingine zilipita walikuwa wanafunga hivyo hivyo maduka, mara hawataki kufungua maduka hivyo. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali tu ikae na mabosi wetu waongee tu vizuri, wakae tu waongee hii kitu isitokee tena, kwa sababu hata sisi wenyewe tunaumia. Hapa tungekuwa tuna kazi, hawa wateja wote wasingelikuwa wanatupita. Licha ya wateja hawa, kuna watu wengine tu wanatoka kama Kongo, kuna Wakongo wanakuja huku kuchukua kazi, kuna watu wakubwa wanakuja kuchukua kazi huku, hizi nchi jirani zinakuja tena kuchukua kazi huku, lakini ndio hivyo hazipati kazi kwa sababu hazipati hata biashara, hazipati mzigo. Kwa sababu gani? Zinakuta maduka yote yamefungwa.